ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، يا عباد الله، إني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى حق تقواه. يا عباد الله، الله أكبر، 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 ولله الحمد. قال سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ولكن اليوم خطبتنا اليوم سنتكلم أولا: انتهى شهر رمضان، والذي أوجد شهر رمضان هو موجود وهو حي دائم ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Ndugu zangu katika imani ya Kiislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Ziada na rehema zimwendee kiongozi wa umma, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hotuba yetu ya leo inasema hivi, na vizuri usikilize vizuri. Intaha shahru Ramadhana, mwezi wa Ramadhani umemaliza, yani umemalizika kwa maana muda wake kwa kipindi hiki. Walladhi aujada shahra Ramadhana, ama yule ambaye amejalia mwezi wa Ramadhani ukawepo, maujudun, huwa maujudun, yeye yupo, wa hayyun, yeye hai, daimun, yeye yupo milele, laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiu al-basir, yeye hafanani chochote na yeye ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Waislamu, Allah tabaraka wa taala katika sura Al-Baqara sura ya pili aya 185 Allah ameeleza somo huko, lakini chini hapa akatuletea maelezo zaidi, akasema hivi: yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah anakutakieni wepesi nyinyi Waislamu, wala yuridu bikum al-usra, wala hataki ugumu katika imani, hataki ugumu katika dini yenu, hataki uzito katika dini yenu. Ina maana kwamba yule ambaye katika Ramadhani alipata dharura ya kuumwa alikuwa na ruksa ya kula, alafu anakuja kulipa baadaye. Na yule ambaye alikuwa katika period kama kina mama, wao hawakuruhusiwa kufunga, baada ya Ramadhani wanakuja kulipa. Kwa hiyo ndio inaitwa al-yusr. Walakini walaka wal musafir, na mtu anayesafiri vile vile ameruhusiwa kula endapo atakuwa na safari ndefu, sio safari kutoka hapa kwenda Kariakoo. Allah akasema walitukimu idda, na mkamilishe idadi ima 30 au 29, ima mkamilishe siku 30 kwa maana au siku 29 kutegemeana na mwandamo wa mwezi. Walitukabiru Allah ala ma hadakum, na mtukuze Allah tabaraka wa taala vile alivyokuongoza. Hizi takbira ambazo zilikuwa zinafanywa hapa kabla salati, na baada ya takbira hizi tulizofanya, baada ya hapa hakuna takbira tena. Usije ukaziongeza kwa sababu zaka nani salatu al-fitr, baada ya hapa hakuna takbira tena. Allah anasema wala'allakum tashkurun, ili mpate kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Waislamu, katika solar system wale waliosoma shule, mwezi wa dunia huwa ni mwezi mmoja, na mwezi unapoonekana katika tufe la dunia ndio umeshamaliza kalenda. Hakuwezekani Allah tabaraka wa taala akaweka miezi zaidi ya mmoja, na huu ni kutokana na ufahamu mbovu wa kutofahamu aya inayosema Allah anaposema hivi, a'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman shahida minkum ash-shahra. Hapa ndipo tuna tatizo kwa kujua neno shahru wa shahida maana yake ni nini. Faman shahida minkum ash-shahra, Tafsiri yake ni kwamba yoyote atakayefikiwa na mwezi huo, yoyote atakayefikiwa na mwezi wa Ramadhani, sio mwezi ule. Mwezi ule hauitwi shahru kwa Kiarabu, mwezi wa mwandamo unaitwa alhilalu. Kama Mwenyezi Mungu angekusudia tufunge mwezi ule, basi angesema faman shahida minkum alhilala, atakayeona mwezi wa mwandamo na afunge. Na sisi hatufungi mwezi huo, tunafunga masiku bashari wangu. Mwezi una kalenda, linala adada sinina wal hisab, tujue idadi ya miezi na idadi ya miaka, ndio maana ya mwezi kuwepo kule angani. Sasa sisi hatufungi ule mwezi, sisi tunafunga masiku. Ndio maana Allah akasema ayyama maadudati, masiku machache. Sasa baadhi ya mashehe zetu wakati mwingine wamekuwa sijui wamepatwa na mchawi kutoka wapi au shetani kutoka wapi. Akasema faman shahida minkum shahra falyasum, atakayeona mwezi na afunge. Kama ni mwezi basi kipofu haoni. Waislamu, hii ni kutokana na kutojua mwenendo wa jua na mwenendo wa mwezi na dunia. Tukijua hesabu hizi hatuwezi kupata shida. Na haya ndiyo mambo mnayokuta tumeyapata kwa sababu ya watu kutupotosha, wakati hili jambo liko wazi kabisa Waislamu. Waislamu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-salawatu al-khamsu, swala tano tunazoswali, wal jum'atu ila al-jum'a, na Ijumaa hadi Ijumaa, wa Ramadhani ila Ramadhani, na Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratu lima bainahunna idha jtunibat al-kabair. Hapa kutakuwa kuna kifutio cha kumfutia madhambi huyu mtu anayehusikana na ibada hii endapo atakuwa amejiepusha na madhambi makubwa. Maana alhadithi maana yake ni nini? Man salla salata al-khamsa, mwenye kuswali swala tano kila yaum, kila siku anaswali, every day. Wa salla al-juma kila usubuhi, na akasali Ijumaa kila wiki haimpiti. Wa sama Ramadhani kila shahr, na mwezi wa Ramadhani unapofika haumpiti, anafunga. Walam yakhlata walam yakhtati maa shirki, akawa hakuchanganyikana mambo ya ushirikina. Kufira sayiatuhu, huyu anafutiwa madhambi yake. Ina maana kuna ofa, ukiswali swala tano kama tunavyoswali na ukasali Ijumaa hadi Ijumaa, maana yake swala tano zinaendelea, na ukafunga Ramadhani mpaka Ramadhani, ibada zote zinaendelea. Wewe hapa una kifutio cha kufutiwa madhambi. Waislamu, wale ambao tulikuwa tuna mifumo ambayo haimo ya kukaa Ramadhani mpaka Ramadhani ndio swali, hayo ni makosa ndugu yangu. Ofa hii unaikosa, alafu unafanya ibada ambayo itakupelekea uende motoni. Waislamu, Allah tabaraka wa taala amrana bil musara'ati fil amali, hasatan al-istighfar. Allah tabaraka wa taala ametuhimiza tukimbilie msamaha, hasa kwa kuomba msamaha, tuyakimbilie mambo ambayo yatatupelekea tusamehewe. Allah tabaraka wa taala katika sura Ali Imran sura ya 3 aya 133 Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni mambo ambayo yatakupelekeeni msamehewe na Allah wenu na Mwenyezi Mungu. Wa jannatin arduha, na pepo upana wake as-samawati wal-ardu, kama upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wale wanaojitambua, wale wanaomcha Mungu tabaraka wa taala, wala hawana mfumo wa kuacha ibada. Islam, qad a'adda Allahu as-saimin ajran adhima, Allah amewaandalia wafungaji malipo makubwa. La yaarifuha ahadun illa hu, Allah ndiye anajua malipo ya ufungaji. Kwa nini? Katika hadithi al-Qudusi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala qala Allah azza wa jalla. Hadithi al-Qudusi na hadithi nabawi ni vitu viwili tofauti. Hadithi al-Qudusi maneno ya Mwenyezi Mungu moja kwa moja ambayo hayaingizwi kwenye Qur'an. Hadithi nabawi ni maneno ya Mtume lakini ni mfano wa Qur'an kama alivyoeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema hivi, hadithi ni maarufu sana, tunaisoma sana katika tukiwa ndani ya Ramadhani. Allah anasema kullu amali bin adam lahu illa siyam, kila kitendo, kila amali anayotenda mwanadamu ni yake, kwa sababu malipo yake anayajua, ila saumu hakuna anayejua. Fa innahu li, hii saumu ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiye nitakayelipa malipo ya wafungaji.
Wao unapofunga, anayejua umefunga ni Allah tabaraka wa taala. Malipo hayajawahi kubainishwa kwamba wafungaji watapewa nini. Allah ameweka ghaibun, ameficha ili watu tunapoingia ndani ya funga tujue tuna malipo makubwa sana. Pamoja kuna riwaya kwamba wafungaji wataingia katika babu Rayyan, miongoni mwa milango ya pepo. Pepo ina milango minane. Katika milango minane kuna mlango unaitwa Ar-Rayyan, la yadkhuluna fiha illa as-saimun, hawataingia humo ila wafungaji. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mpaka jamani, nakuhusieni tena nakuhusieni nafsi yangu katika kumcha Allah tabaraka wa taala. Hebu nikupe habari hii, sikiliza vizuri kama wewe utanielewa vizuri, lakini imani utanielewa. Anasema hivi, yauma min al-ayyam, siku moja miongoni mwa masiku, takallama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ashabihi min ahli janna. Siku moja Bwana Mtume rehma na amani ziwe juu yake alizungumza na maswahaba wake kuhusu watu wa peponi. Sikiliza ndugu yangu, katika hadithi amepokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza Mtume alivyozungumza watu wa pepo, watu wa peponi, Allahumma ja'alna minhum. Sikiliza watu wa peponi ndugu yangu, ili uache uzembe wa kuzembea katika ibada. Anasema inna ahla aljannati yataraauna ahla alghurfi min fawqihim kama yataraauna alkawkaba ad-durriyya al-ghabira durriya al-ghabira min ufqi fi al-ufqi min al-mashriqi au al-maghrib, kwamba hakika watu wa peponi, inna ahla aljanna, hakika watu wa peponi, yataraauna ahla al-ghurfi, yarauna ahla al-ghurfi min fawqihim, watakuwa wakiwaona ndugu zao walio magorofani. Wa haulai fil ghurfa, penda hawa wako peponi, pepo za chini, lakini wa pepo za chini watakuwa wanawaona wenzao walio pepo za juu sana sana. Ndio maana kutumika fauka, haikutumika ala. Akasema kama yatarauna alkawkaba ad-durriya alghabira, kama vile ambavyo wanadamu wanavyoona zile nyota ndogo zilizo mbali katika upeo wa mbingu, ima mashariki au magharibi. Wakati wa usiku vile vinyota unavyoona ni vidogo sana, vile yale ni manyota makubwa sana kuliko vile unavyofikiria. Vile vinyota unavyoona ni vidogo kutoka usiku, ukiangalia kwenye upande wa mbingu, yani upeo wa mbingu, ima upande wa mashariki au magharibi, utaona vinyota vidogo sana, kama unaweza kufikiri kama kinani punje la mchele. Yale ni manyota makubwa sana sana sana. Unaona? Sasa watu wa chini ya pepo watakuwa wanaona wenzao wakiwa juu zaidi, na wako peponi, lakini wenzao wako juu. Sasa anasema litafadhili ma bainahum, huku ni kutokana na ubora wa matendo yao. Qalu, masahaba walishangaa wakasema, ya Rasulullah, yeye mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tilka manazilul anbiya, hayo ni makazi ya manabii na mitume. La yaklubuha ghairuhum, hakuna yoyote atakayekwenda kule. Hayo makazi ni makazi ya watu gani? Kwa sababu walielewa kitendo cha hawa kuwa juu ya magorofa ya juu zaidi, wanajua manabii na mitume. Ndio maana wakabidi waulize hivyo, kwa sio sehemu, si sehemu ya kawaida. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa majibu akasema, balaa hii balaa sio ndio, hapana. Walladhi nafsi biyadi, namwapia yule anayemiliki uhai wangu, anayemiliki nafsi yangu, iko mikononi mwake, iko katika uwezo wake. Rajulun amanu billahi wa saddaqul mursalin, ni watu wa kawaida tu hao, sio manabii wala sio mitume. Rajulun, akusema anbiya wa rusulun. Rajulun kwa nakra, indefinite article. Rajulun ni watu wa kawaida tu, watu wa kawaida ambao msikitini walikuwa wanaonekana kama hohehahe. Ni watu wa kawaida tu walikuwa wanadharauliwa duniani. Rajulun ni watu wa kawaida, kina baba na kina mama.
Amanu billahi warusul wasaddaqu rusul, amanu billahi wasaddaqu rusul wal mursalin, amanu billahi wasaddaqu mursalin. Walimwamini Allah tabaraka wa taala ukweli wa kuamini na wakakubali mafundisho ya manabii wao waliokuwa katika zama zao. Allahumma ja'alna minhum ya rabbal alamin. Nafasi kama hizi sasa, ili upate nafasi hizo ndugu yangu katika imani, lazima ujipinde. Ramadhani imemalizika, Allah yuko hai, la awwala liwujudihi wala akhira liwujudihi, hana mwanzo wa kupatikana kwake wala hana mwisho wa kupatikana kwake. Yeye amekuamrisha kama Muislamu uswali swala tano, utoe zaka, uende hija, ufanye matendo kwa ajili ya maslahi yako. Kwa kumalizia hotuba yangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi amepokea Abu Ayyub al-Ansari, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema man sama Ramadhana, mwenye kufunga Ramadhani, thumma atba'u sita min Shawwal, kisha akafuatilizia sita za Shawwal, akafunga siku sita za Shawwal ambayo tumeingia leo hii, fakaannama sama dahr, ni kama mtu aliyefunga mwaka mzima. Ina maana hii imekuwaje? Ile mwezi wa Ramadhani umechukuliwa kwamba kila siku unalipa siku thawabu 30. Thawabu 30 matimes 30 unapata 300. Na zile sita sita kumi kumi 60. Yaani ina maana siku 360 za mwaka wewe umekuwa umefunga mwaka mzima kwa kufunga siku sita. Tena Waislamu sikilizeni, ili nalieleza muelewe sheria. Anasema mimi wanaojua lugha mimi na mimi ni vile utakavyofunga. Ukifunga mfululizo fabia wa neema, lakini unaweza kufunga leo ukafungua kesho, ili mradi ndani ya mwezi huu mzima kabla hatujaingia Dhulqaada au Dhulhijja, Dhulqaada au Dhulhijja, huo umepata masiku sita. Lakini vile vile kwa kutoa onyo kwamba hizi siku hazirithiwi, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakikaribia uzeeni uzeeni hivi wanaambia watoto wao, jamani, nikifa hakikisheni siku sita zangu nazifunga, sio sita zako wewe unazipata wapi? Wewe ukishakufa hakuna watu wa kufanyia ibada zaidi ya sadaka, lakini mambo ya ibada ya swala wala ibada ya somo, huenda kama ulikuwa na deni, huenda kitu kama hicho, lakini vitu vingine hivi havipo. Kwa hiyo Waislamu, hilo lizingatieni. Lakini namaliza hotuba yangu kwamba jambo la mwisho, Waislamu msiondoke hapa, msiondoke kwa sababu kuna jambo muhimu mlifahamu na ni letu sisi na ni Waislamu. Lakini moja katika la mwisho kuelezeni, mnaona hali ya msikiti ulivyo. Msikiti unataka ujengwe na sisi wajengaji ni sisi. Allah tubariki, Allah tusame, Allah tujalie tuwe katika watu wema. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Eid Mubaraka wa kullu am wa antum fi khair.